Dodoma chaguo letu, Dodoma yetu ile yetu wenyewe wa Tanzania. Jamani, Dodoma uzuri wake wa asili.
Kipindi hiki cha Safari ya Dodoma kinaletwa kwenu na TRA.
Mtanzania, kilichobaki ni kuunga mkono kauli hii.
Watanzania tujifunze kulipa kodi. Ukienda hotelini omba risiti, ukienda dukani omba risiti, chochote utakachokwenda kununua omba risiti.
Dai risiti halali ya EFD machine yenye taarifa sahihi kulingana na bidhaa au huduma uliyopata. Na wewe mfanyabiashara, hakikisha unatoa risiti halali ya EFD machine yenye taarifa sahihi kulingana na bidhaa au huduma uliyouza. Kumbuka, kutotoa au kutodai risiti ni dhuluma kwa nchi yako. Ona aibu. Ukiuza, toa risiti, na ukinunua, dai risiti. Kwa maelezo zaidi piga simu ya bure 0800 750 075 au 0800 780 078. TRA, pamoja tunajenga taifa letu.
Safari ya Dodoma na tunatangaza katikati ya mji mkuu wa Tanzania hapa Dodoma. Bahati iliyoje, tunaye mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambapo mbali na mambo mengine anahamisha serikali kutoka Dar es Salaam kuja hapa Dodoma, Mheshimiwa Paul Makonda.
Whoa, whoa, yeah. Ay, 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 wo, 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 wo. Jamani, Dodoma, Dodoma ya Watanzania, Dodoma fahari yetu, Dodoma chaguo letu, Dodoma yetu ile yetu wenyewe wa Tanzania, wana CCM. Jamani, Dodoma uzuri wake wa asili. Tembelea Kizota, nenda paka Chamwino, tembelea Zuzu, uwanja wa ndege Msalato, Makole, Kilimani, uwanja wa Jamhuri Eriasi. Jamani, Dodoma, Dodoma ya Watanzania, tuliamua wenyewe ya kwamba Dodoma sasa iwe makao makuu ya chama na serikali ya Watanzania. Wo, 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 wo. Jamani, Dodoma, Dodoma ya Watanzania. Ay, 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 wo, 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 wo. Ha! Dodoma ni katikati ya nchi yetu, ulinzi na usalama wake ni rahisi, hata usafiri Dodoma ni katikati kwa
Ajira direct na indirect. Direct kwa sababu kama sisi wengine tumeajiriwa moja kwa moja tunafanya kazi. Indirect ni wale wateja wetu, kwa sababu kiwanda kama cha godoro kinazalisha material mengi ya kutengenezea masofa na vitu vingine. Kwa hiyo wale indirect ndio wanatumika hapo. Kwa hiyo kama hawa machinga unaona mito ya ushonaji tayari tumeweza kuajiri. Kwa hiyo kwa wastani ni ajira karibu watu 600 kupitia kiwanda chetu. Na tunazalisha vitu vyenye ubora na magodoro, nadhani matangazo unayaona. Na kadri siku zinavyoenda, kama huu ni mradi mpya ambao una miezi kama mitatu, ni nguo safi kabisa za fiber na zimekuwa zina soko kubwa. Soko limetutangulia. Na magodoro yetu yamekuwa yanasambaa pembezoni mwa Tanzania, ambao watu wengine wanayavusha kwenda kuuza, kwa sababu tuna supply Komoro, Pemba, Mauritius, Mbeya, Ngara, Kigoma. Kwa hiyo yamefika mbali sana. Na vile vile tunaweza kulisha soko la ndani, kwa mfano chuo cha UDOM na vyuo vilivyopo.
Jamani, Dodoma, Dodoma ya Watanzania, tuliamua wenyewe ya kwamba Dodoma sasa iwe makao makuu ya chama na serikali ya Watanzania. Wo, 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 wo. Jamani, Dodoma, Dodoma ya Watanzania. Ay, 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 ay. Wo, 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 wo. Ha! Dodoma ni katikati ya nchi yetu, ulinzi na usalama wake ni rahisi, hata usafiri. Dodoma ni katikati kwa wabunge na wajumbe, pale wakutanapo Dodoma. Jamani Dodoma, Dodoma, jamani Dodoma. Ay, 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 wo, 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 wo. Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania, Dodoma fahari yetu, Dodoma chaguo letu, Dodoma yetu ile yetu wenyewe Watanzania, wana CCM. Jamani Dodoma uzuri wake wa asili, tembelea Kizota, nenda paka Chamwino, tembelea Zuzu, uwanja wa ndege Msalato, Makole, Kilimani, uwanja wa Jamhuri Eriasi. Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania, tuliamua wenyewe ya kwamba Dodoma sasa iwe makao makuu ya chama na serikali ya Watanzania. Wo, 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 wo. Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania. Ay, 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 wo, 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 wo. Ha!
Shukuru sana kwa niaba ya kwangu binafsi, ya familia yangu, wa ndugu, wa rafiki na wafanyakazi wote wa kiwanda hiyo tunaozalisha magodoro aina ya Dodoma Asili, ambaye ni kiwanda pekee nchini hapa Tanzania ambaye inazalishwa hapa hapa Dodoma. Tulikuwa tunasema hayawi hayawi, yamekuwa. Magodoro hayo ni magodoro 1000 ambayo thamani yake ni shilingi milioni 100. Binafsi mimi nina mchango ambao ni mdogo sana kwa kiwanda hiki, lakini mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda alianzisha kampeni yeye mwenyewe kwa ajili ya Watanzania na kwa ajili ya mahospitali za mkoa wa Dar es Salaam. Akaanza kuyafuatilia na kupiga simu yeye mwenyewe kwa wasalimia wema na wafanyabiashara ambao walitaka wachangie. Kwa hivyo idadi imefikia 1000 na jitihada hiyo imefanywa na yeye mwenyewe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi labda nishukuru kwamba kama mzalishaji na mwenye kiwanda nimepata fursa ya kuzalisha magodoro hayo na serikali imepata kodi yake na mimi nimepata biashara pamoja na mchango wangu, lakini sikuamini kwamba Watanzania wanaweza wakaunga mkono kiasi ambacho wakachangia magodoro ya milioni 100. Yaani mimi kwangu ilikuwa nimeishangaa, lakini kampeni hizo ya miezi miwili ambayo amefanya nimeona kwa kweli ni kubwa na ameweka maslahi ya Watanzania mbele, kwa hivyo imejipa. Binafsi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, mimi nikupongeze sana kwa kazi nzuri unayofanya katika mkoa wa Dar es Salaam. Ni mfano ya kuigwa na inaonekana ni dhahiri. Na tumshukuru Mheshimiwa JPM, Rais wetu wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, ambaye baada wewe binafsi kutengenezwa fitina za aina mbalimbali, lakini ameyapuza yote kwa sababu aliona kazi aliyokutuma ni kazi unaweza na kipaji hiki unacho. Na kweli baada yeye kukuambia kwamba wewe chapa kazi tu, amewapuza wale watu wote ambao walikutengenezea fitna, waliweka mtego, lakini yeye akautegua yeye mwenyewe. Kwa hivyo mimi labda nikuombe, nikusihi mdogo wangu kwamba heshima ambayo amekupa Rais wetu wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania uyazingatie sana, uchape kazi. Imani ambayo amewekeza kwako ni imani kubwa na Watanzania wanakuhitaji, na hayo yako mbele ya kwenu wote Watanzania mnaona.
Whoa, whoa, yeah. Ay, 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 wo, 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 wo. Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania, Dodoma fahari yetu, Dodoma chaguo letu, Dodoma yetu ile yetu wenyewe Watanzania, wana CCM. Jamani Dodoma uzuri wake wa asili, tembelea Kizota, nenda paka Chamwino, tembelea Zuzu, uwanja.
Amua wenyewe ya kwamba Dodoma sasa iwe makao makuu ya chama na serikali ya Watanzania. Wo, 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 wo. Jamani, Dodoma, Dodoma ya Watanzania. Ay, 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 wo, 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 wo. Ha! Dodoma ni katikati ya nchi yetu, ulinzi na usalama wake ni rahisi, hata usafiri Dodoma ni katikati kwa wabunge na wajumbe pale wakutanapo Dodoma. Jamani Dodoma, Dodoma, jamani Dodoma.
Wa Dodoma, kakaangu Jordan Rugimbana, ndugu yangu na kaka yetu, rafiki yetu Gulamali, mmiliki wa kiwanda cha magodoro Dodoma, viongozi mbalimbali ambao tuko nao hapa na ndugu zangu waandishi wa habari. Awali ya yote ni furaha yangu ya kufika Dodoma na nimshukuru sana mwenyeji kakaangu mkuu wa mkoa wa Dodoma kwa kunikaribisha. Nimefurahi pia kuwaona wafanyakazi wa kiwanda cha magodoro Dodoma Asili wakiwa na nyuso za furaha. Lakini kubwa zaidi nimefurahi kuona wananchi wakiendelea kuunga mkono jitihada za Rais Magufuli katika kupunguza matatizo na changamoto tulizonazo katika sekta mbalimbali. Mfahamu tu kakaangu Jordan Rugimbana nimemfahamu nikiwa nasoma chuo. Na yeye ni miongoni mwa watu walikuwa ananiletea sukari, ananiletea hela sabuni. Lakini pia alivyokuwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni, wakati anaondoka mimi ndio nikapewa kijiti cha kulisi wilaya ile. Na mwishoni ameniachia mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo ni mwalimu wangu, lakini pia ni kaka yangu aliyechangia hata mimi katika maendeleo yangu ya elimu wakati nasoma chuo. Kwa hiyo niko kwenye mkoa wa Dodoma nyumbani. Sina hofu yoyote ile kwa sababu najua ninaye kaka aliyeniwazia mema tangu nikiwa mwanafunzi. Lakini la pili, nimshukuru sana ndugu yangu kakaangu Gulamali kwa namna ambavyo amekuwa msaada mkubwa sana kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Ni kweli mkoa wetu ni mkubwa, tuna zaidi ya watu takribani milioni 5,400,000. Na kwenye huduma za afya, kama mnakumbuka wiki moja iliyopita au wiki iliyopita, tulikuwa na huduma ya upimaji wa afya bure, jambo lililofanya watu wametoka katika maeneo mbalimbali kuja kucheki afya zao. Madaktari wafanya kazi kubwa, zaidi ya watu 12,000 waliweza kuhudumiwa katika vile viwanja vya Mnazi Mmoja. Na kwenye sekta ya afya, wengi hata wakitoka mikoani, sasa ni makao makuu, wakitoka mikoa mingine wakija Dar es Salaam wanaamini ndio sehemu ya kupata huduma bora, kwa sababu kuna hospitali za watu binafsi lakini ziko za serikali ikiwemo na Muhimbili. Kwa idadi hiyo ya watu kuja katika mkoa wa Dar es Salaam inaleta changamoto kubwa sana ya wapi wanaenda kuhudumiwa, maana yake wanalala wapi. Na unakutana na hospitali nyingi wanaweza kuwa na vitanda lakini hawana magodoro. Sasa ndugu yangu alivyoona siku moja kwenye kipindi kimoja cha Channel 10 akasema mimi nitaunga mkono. Na kwa kusema vile yeye na wadau wengine wakajitokeza kupitia yeye kuendelea kuunga mkono. Kwa nao furaha kubwa sana kuyapokea magodoro 1000 ambao kakaangu mkuu wa mkoa wa Dodoma atanikabidhi kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Ninapenda nishukuru sana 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 wadau waliounga mkono. Nikushukuru wewe mkuu wa mkoa ambaye ungeweza kusema marufuku usikanyage kwenye mkoa wangu, ningeishia huko huko au ningekomea Morogoro. Lakini pia nikushukuru mzee mwenye kiwanda kwa kukubali kuunganisha nguvu na wadau kukuunga mkono kuhakikisha kwamba tunatatua tatizo na changamoto katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. La pili ni watangazie tu wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam ya kwamba sasa tunao magodoro 1000 Ni marufuku mgonjwa kulala chini bila godoro. Katika mkoa wangu ninao magodoro ya kutosha, na magodoro haya nitayagawa kwenye hospitali zote. Ni sitafurahi kumkuta mgonjwa amelala chini. Tunataka mgonjwa yoyote yule atakayeenda odini alale kwenye godoro. Tena ni godoro Dodoma asili. Ni furaha iliyoje. Kwa habari hii ni habari njema kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia tunafanya yote haya kwa niaba ya Rais Magufuli, kwa sababu sisi sote ni wasaidizi wake. Na nyinyi wananchi mtakaotumia haya magodoro mjue ni uongozi madhubuti wa Dr. John Joseph Pombe Magufuli aliyeweka misingi ya kuwapigania wanyonge na maskini na hatimaye mpate unafuu. Nimechoka kuona wakina mama wanatandika kanga, wengine wanalazimika kubeba godoro kutoka nyumbani, mwingine anakuja na blanketi. Sasa tunao magodoro ya kutosha. Magodoro haya yatafika kwenye hospitali zote zenye uhitaji na nitahakikisha kwamba yanatumika kikamilifu. Mimi nikuahidi tu ndugu yangu mwenye kiwanda na kaka yangu Jordan Rugimbana, mkuu wa mkoa wa Dodoma, ya kwamba wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam wataendelea kuwa wateja wa kudumu wa magodoro Dodoma asili, kwa sababu tuna soko kubwa. Natumia hii kuwaomba wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tutumie fursa hii ya kununua bidhaa zinazotengenezwa ndani ya nchi yetu. Tunavyonunua bidhaa zinazotengenezwa ndani ya nchi yetu, tunaongeza ajira kwa vijana wetu, lakini la pili tunaongeza kodi ambayo inapatikana kutokana na uzalishaji uliopo, lakini la tatu tunapata marupurupu kama haya. Leo hii kiwanda hiki kisingelikuwepo hapa Tanzania au hapa Dodoma, tusingepata haya magodoro 1000. Tungelazimika kuyanunua, ambayo ni gharama kubwa na hatuna uwezo wa kununua kwa bajeti tulionao ya sasa. Kwa hiyo niombe tuendelee kuwaunga mkono magodoro Dodoma asili, na nakushukuru sana kakaangu, nakushukuru sana Mheshimiwa Rugimbana kwa kukubali nikanyage kwenye himaya yako, na kwa moyo wako huu na mimi nakukaribisha Dar es Salaam. Ukiona fursa yoyote njoo uchukue. Hivi ndivyo tunavyofanya kwa ajili ya kujenga nchi yetu ya Tanzania kwa kumsaidia Rais John Joseph Pombe Magufuli. Asanteni sana.
Makonda, mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, mwenyeji wetu ndugu Gulamali, kwa niaba ya wananchi wa Dodoma nikushukuru sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kuamua kuja Dodoma na kupokea magodoro haya. Ungeliweza ukaomba mwenye magodoro haya akuletee Dar es Salaam, lakini ukasema pana, niende Dodoma. Tunakushukuru sana sana sana, na niseme tu kwamba nitumie fursa hii kuwapongeza sana wenye viwanda Dodoma. Dodoma ni moja ya mikoa ambayo imepona katika agizo la Mheshimiwa Rais wetu John Magufuli la kwamba viwanda ambavyo vilibinafsishwa na havitumiki basi vichukuliwe tena. Dodoma katika hili tumepona. Kwa nini? Kwa sababu wafanyabiashara walitimiza wajibu wao. Sasa niseme hili, kwa mkoa wa Dodoma tulivunja baraza la biashara la mkoa kwa sababu waliokuwemo hawakuwa watu stahiki wa kuwakilisha wenye viwanda na wafanyabiashara. Wiki ijayo tunatangaza baraza jipya ambalo litakuwa na wanachama kama hawa kina ndugu Gulamali ambao ni wazalishaji na ndio wenye viwanda, ili waweze kutimiza azma ya Mheshimiwa Rais wetu John Magufuli kwamba uchumi wetu uwe sasa ni uchumi wa viwanda. Kwa katika hili tumieni fursa hiyo, wafanyabiashara wa mkoa wa Dodoma wenye viwanda, fursa ya Mheshimiwa Rais, ili kwa pamoja tukae na kuondoa changamoto, ili kwa namna hiyo sasa muanze kupata soko kubwa kama ile ambalo sasa Dar es Salaam wamekubali kuwafungulia milango na sasa mnaanza kupata soko kubwa. Nikushukuru sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Na sisi wakuu wa mikoa tumekubaliana kwamba tuwe tunatembeleana, kubadilishana uzoefu na kila mmoja kuona wapi anaweza kuchangia katika jambo hili, kwa sababu wote kwa pamoja tuna azma moja kumsaidia Mheshimiwa Rais Magufuli katika ahadi aliyowaahidi wa Tanzania kuhakikisha kwamba sio maisha yao yanakuwa bora tu, lakini uchumi wao nao unazidi kuimarika. Kwa hiyo niwatake wafanyabiashara na wenye viwanda Dodoma sasa wakae mkao wa kula. Rais ameshapa fursa, ni kujipanga, na kwa maana hiyo sasa hakuna sababu yoyote ya kutohakikisha Dodoma inapaa mbele. Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, umenialika nije Dar es Salaam. Nashukuru sana, nitakuja. Unazo fursa nyingi ambazo Dodoma tunazihitaji, ukizingatia kwamba sasa serikali inazidi kuhamia hapa Dodoma. Kwa hiyo maeneo mengi yapo ambayo Dar es Salaam mnaweza mkatunga mkono mkatusaidia. Moja ya eneo ambalo tutakutana hivi karibuni kati ya Dar es Salaam na Dodoma ni eneo la ulinzi na usalama, tukizingatia kwamba sasa ujio wa serikali Dodoma pia wakati huo unatumika vibaya kwa maana ya fursa kwa watu wengine wenye nia mbaya kuja Dodoma na kufanya vitendo ambavyo vinaweza kuhatarisha. Dar es Salaam wamefanya kazi nzuri ya ulinzi na usalama, wana uzoefu mkubwa katika hayo. Kwa hiyo kamati zetu mbili zitashirikiana sana kuhakikisha kwamba wanaokuja Dodoma wanaendelea kuwa salama.
Baada ya hapo nikupongeza sana Mheshimiwa Gulamali kwa kazi nzuri. Nikushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam kwa kuja Dodoma, na hapa ni kwako, karibu sana. Asanteni sana.
Dodoma ni katikati ya nchi yetu, ulinzi na usalama wake ni rahisi, hata usafiri Dodoma ni katikati, kwa wabunge na wajumbe pale wakutanapo Dodoma. Jamani Dodoma, Dodoma, jamani Dodoma.
Shukran sana kwa kushirikiana na shirika la utangazaji la taifa TBC, hasa programu hii ya Safari ya Dodoma.
Asante sana.
Ulikuwa unaonekana na heka heka nyingi sana pale Dar es Salaam.
Ndio.
Kwa kiasi gani umefanikiwa kuifikia ama kuikaribia ilani ya chama kinachotawala katika kuibadili Dar es Salaam kwa sasa?
Kwa sasa kinachofanyika ni zawadi kwa wananchi. Zawadi kwa kazi kubwa walioifanya 2015 mwezi wa 10 kwa kumchagua Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Yale yote yaliyoahidiwa kwenye ilani, asilimia zaidi ya 90 yameanza kutekelezeka. Na kama vile haitoshi, kuna baadhi ya mengine imekuwa kama sehemu ya zawadi. Kwa mfano, upimaji wa afya bure ni zawadi kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kitendo cha kumchagua Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Haikuwepo. Lakini ni jambo ambalo hata kwenye ilani halijaandikwa, lakini linafanyika kama sehemu ya zawadi. Utoaji wa miguu bandia kwa walemavu ni zawadi kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa uamuzi wao kumchagua Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Ujenzi wa ofisi za walimu 402 ni zawadi kwa walimu. Kwa hiyo tunaendelea kuwapa zawadi wananchi huku tukikamilisha utekelezaji wa ilani. Sasa kumbuka tuna miaka mitano mpaka 2020. Lakini kabla 2020 yako mambo yanayofanyika, mathalan ujenzi wa flyover ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa maelekezo ya chama chini ya usimamizi wake wa mwenyekiti Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Ujenzi wa reli ya kati standard gauge ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Upatikanaji wa maji ya kutosha. Tumetoka kwenye upungufu wa maji, tulikuwa na upungufu mkubwa sana. Sasa hivi tuna lita 400 milioni 485 kutoka kwenye lita milioni 300. Zaidi ya lita milioni 180 zimeongezeka baada ya mradi wa Ruvu juu na Ruvu chini. Hiyo ni yote ni utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi. Uvunjaji wa KDA, ile chombo kilicho kinasimamia urasimishaji wa utoaji wa hati katika upande wa manispaa ya Ubungo ya Kigamboni, ambapo inaleta usumbufu sana. Moja ile ni kupunguza kero kwa wananchi. Ujenzi sasa hivi wa mji mpya wa kisasa wa uuzaji wa magari showroom katika upande wa Kigamboni, hiyo ni zawadi kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tunatekeleza ilani, wakati huo tunawapa na bonus wananchi kwa maamuzi makubwa waliyofanya kumchagua Dr. John Joseph Pombe Magufuli.
Rasilimali za nchi ni kilio kikubwa sana. Rais anazungumza hivyo, Ikulu ya Dar es Salaam inaongea hivyo, na hata wewe umewahi kukaririwa juu ya uchungu wa rasilimali za nchi kupotea na kadhalika.
Ndio.
Kiwanja cha ndege cha Dar es Salaam ambacho kiko katika mkoa wako pamoja na bandari ya Dar es Salaam bado ina mianya ya kupitisha vitu hivi. Unafungulia macho kwa kiasi gani haya?
Nafikiri kama wiki mbili zilizopita nilikuwa mtu wa kwanza kutoa kauli ya kwamba kuna baadhi ya vitu vinapita airport. Sababu mimi pamoja na kwamba ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama napata taarifa kutoka kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, lakini na njia zangu zingine za kujenga mahusiano na kupata taarifa. Na kutokana na kauli ile iliyoamsha morali wa askari kuongeza macho yao, na ndio tumeanza kukamata. Tumekamata mara mbili. Tumekamata mara ya kwanza na hii aliyokwenda waziri wa fedha ni mara ya pili. Kwa hiyo jeshi letu la polisi lililoko pale katika upande wa airport linaongeza nguvu. Lakini kumbuka pia Mheshimiwa Rais aliamua kuweka skana maalum, na ndio maana tukakamata mpaka na yale magari yaliyokuwa yamewekwa kwenye container vogo, lakini taarifa zilizopo kwamba wamebeba tishu, lakini kuna vogo mle ndani. Kwa yote hii ni mikakati ya kupunguza ama kuondoa kabisa uwezekano wa watu wanaotumia bandari pamoja na airport kama sehemu ya kutorosha mali asili za nchi yetu au kuingiza bidhaa pasipo kulipa kodi. Lakini tuna bandari bubu karibia 50 ambazo ziko katika maeneo yetu, ambazo sasa kuna baadhi ya watu wanashusha mzigo Mombasa, wengine wanashusha mzigo Tanga, wengine wanashusha mzigo Zanzibar, afu wanaingiza katika mji wa Dar es Salaam, sababu kwa population ndio mji wenye soko kubwa. Hiyo ndio tunapambana nayo. Na kama unakumbuka wiki mbili zilizopita nilikutana na mkuu wa jeshi la maji wa China. Nikaongea naye kwenye lengo langu la yeye anisaidie kupata Boti za kisasa kwa ajili ya kufanya patrol katika upande huo. Lakini pia jeshi la polisi chini ya IGP Sirro wanao mkakati pia. Kwa hiyo tunasubiri tukipata zile boti tutaongeza nguvu pia kuhakikisha kwamba tumepunguza. Lakini sio tu hivyo, TBS kule China wana kampuni moja inaitwa SGS. Ilikuwa inafanya kazi ya ukaguzi wa ubora. Baadaye wakaongeza kampuni nyingine inaitwa CCIC kwa ajili ya kufanya ukaguzi. Nimekuja kugundua kwenye ule mkataba tozo wanaotozwa wa Tanzania hasa wanafanyabiashara wa Kariakoo wanaoleta mzigo Kariakoo ni kubwa ukikompea na tozo wanaotozwa wananchi wa Kenya. Maana yake nini? Kama unalipa dola ya 150 kwa item, wakati Kenya wanalipa dola 40 kwa item, maana yake mtu ataona ni vyema apeleke bandari ya Kenya kwa maana ya Mombasa ili akashushe kule. Akishashusha kule anatafuta njia za panya kurudisha mzigo Tanzania. Kwa hiyo nimefanya kikao na wafanyabiashara wale na watu wa TBS, tumeunda kamati, nataka wa regulate tuwe na price moja, kwa sababu kazi ya ukaguzi inafanyika kule, ili tupunguze ushawishi wa watu kuingiza mzigo kwa njia ya panya bila kulipa kodi.
Kuna wasiwasi kwamba watendaji wako hawaendi na kasi hiyo ambayo unaihitaji pale Dar es Salaam.
Changamoto ipo. Changamoto ipo. Kuna changamoto ya mazoea. Unajua mazoea yanatengeneza utamaduni fulani, kufanya business as usual. Lakini sasa hivi naona kila mmoja anaamka kwa kiwango kikubwa, na uhimizaji wa rais wa watu kufanya kazi hauhimizi tu wananchi wa kawaida wafanye kazi, anawataka pia na wafanyakazi wa serikali wafanye kazi. Na ndio maana sasa hivi hata kwenye idadi ya utatuzi wa migogoro ya ardhi tumeanza kupungua. Zamani tulikuwa na migogoro mingi sana, sasa hivi inapungua kwa kasi. Na ndio maana nimeamua kutengeneza kompyuta maalum ambazo nataka hata vibali vya ujenzi vitoke ndani ya mwezi mmoja badala ya kuchukua miaka mitatu, kupunguza usumbufu ambao wananchi wanaopata. Kwa bado tuko kwenye transition period. Tuna transform mindset ya watumishi kutoka kwenye kazi za mazoea kwenda kwenye kazi ambayo inaendana na kasi ya rais wetu. Na tukifika pale na uhakika Dar es Salaam itakuwa ni mji mwingine wa tofauti kabisa. Na nawakaribisha tu nyinyi watu wa makao makuu, njooni mpate raha Dar es Salaam wakati mnapata tabu kidogo na upepo wenu wa huku Dodoma.
Punde hivi ofisi kubwa ya kisiasa itaondoka Dar es Salaam na kuja hapa Dodoma. Wako wanadhani kwamba kutokana na hali uliyoibua Dar es Salaam na kasi aizuru unakwenda nayo, lakini kama itakuelemea hivi jiji,
Mimi nafikiri serikali ikihama yote kuja huko, nitakuwa nimepunguziwa mzigo mkubwa sana. Kama nilikuwa nalala masaa 6 basi nitajikuta naongezewa masaa ya kupumzika. Kwa sababu changamoto tulionao katika mkoa wetu ule ni mambo makubwa manne. Moja, unao majukumu ya kawaida kwenye mafaili. Lakini la pili, unao majukumu ya viongozi, kwa sababu ukiwa na waziri mkuu, ukiwa na makamu wa rais, ukiwa na rais katika eneo lako moja, maana yake una ratiba. Ni kama mfanyakazi wa fire, muda wowote inaweza kutokea jambo ukapewa maelekezo tofauti na ratiba yako uliyokuwa umepanga. Lakini la tatu, kuna utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lazima usimamie manispaa zote hizi tano kuhakikisha zinafanya kazi kikamilifu. La nne, lazima uwape zawadi wananchi walioko kwako. Kwa hiyo sasa tunaenda kwenye ubunifu, kwamba lazima ufanye mafaili yaende, utamaduni wa kawaida wa ofisi ufanyike, maanake zile routine activities. Lakini wakati huo lazima ufanye supervision ya kuona kazi zote zinafanyika vizuri kwenye manispaa zote, hakuna kelele, hakuna malalamiko. Lakini la tatu, lazima uhendo uongozi huu, serikali hii, viongozi hao wakubwa watatu wanaokaa kwenye mji wako, wanapokuwa na jambo, ana ugeni, ana nini, lazima uhangaike katika hiyo vitu. Lakini la nne, lazima uwape kitu kingine cha ziada wananchi unaoongoza. Sasa ukiwaondoa watu watatu, maana yake anabakiwa na kazi tatu. Kwa hiyo zikibaki zile, maana yake nimepungukiwa. Sasa na uwezo wa kupanga, naenda ofisini na kukutana na watu muda fulani, kuna hiki, kuna hiki. Lakini sasa hivi pale chochote kile kinaweza kutokea. Anaweza kaja mgeni, maana yake ratiba ile inabidi uhamie kwenye ratiba ya ugeni. Na bado tunamshukuru Mungu sana, sasa hivi mkoa wa Dar es Salaam hatuna maandamano. Na ni jambo la heri sana, kwa sababu maandamano pia nao yanavuruga utaratibu wa utendaji wa kazi. Wananchi wana migogoro ya ardhi, wananchi wanataka watoto wao wasome vizuri, wananchi wanataka wapite kwenye barabara nzuri, wananchi wanataka. Sasa ukiingiza tena migogoro mingine ya kusimama tu barabarani kwanza kuandamana, na mimi nasema siku zote wanaoandamana kidogo ni uwezo mdogo wa kufikiri. Sababu kama una uwezo mkubwa wa kufikiri, you have to provide solution. Mtu anayeandamana manake anamlazimisha mtu mwingine afikiri kwa niaba yake, manake ameshindwa kufikiri. Nao hawafai kuwa viongozi.
Dar es Salaam iko salama?
Dar es Salaam iko shwari kabisa, ni mji mkubwa wenye changamoto nyingi, lakini tuna utulivu mkubwa, na kwa kweli tumepungua tangu tuanzishe kampeni ya ukaguzi wa silaha mpaka sasa hivi matukio yamepungua kwa kiwango kikubwa sana. Na ulikuwa unasikia hata habari hapa Nyarodi, si 10 ndani 10 nje, kila aina ya maneno na majina. Sasa hatunao tena. Wananchi wanafanya shughuli zao kwa shwari, japokuwa yako matukio madogo madogo hapa na pale, lakini uwezo wa kudhibiti askari wangu wanayo na kazi inaenda vizuri.
Vipi picture ya jiji katika hali ya usafi?
Ni changamoto. Usafi ni changamoto moja kubwa, kwa sababu usafi ni tabia. Na popote unapoenda pale ukakuta ni pachafu, jua walioko pale ni wachafu. Haijalishi wamevaa tai, wamevaa suti, ni wachafu. Na tulianza kampeni ile ya usafi, Lakini kwa muda fulani kampeni ya usafi watu wameona kama ni amri. Haoni kama ana sababu ya kufanya usafi, anaona kama analazimishwa kufanya usafi. Na ndio maana hata kwenye swala la kipindupindu imekuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini ninashukuru sana Rais wetu kafanya kazi kubwa, tumepata fedha kutoka World Bank ya zaidi ya dola milioni 300, na sasa hivi tuna mikata kama 14 tunazi upgrade zile ambazo hazikupangika, tutaweka taa, tutaweka lami barabara, lakini pia tuna barabara zetu zile kubwa nazo tunazitengeneza kwa lami, lakini tuna mito yetu kama Mto Ng'ombe, Mto Msimbazi. Mto Ng'ombe tu una kilomita kama 7.5 unaotoka nyuma chuo kikuu kuja moja kwa moja mpaka hapa Kinondoni kuja kuungana na Mto Msimbazi unaobeba maji kutoka Kisarawe kuleta pale Mto Msimbazi Jangwani kupeleka moja kwa moja mpaka baharini. Yote hiyo tuna fedha ambazo tunataka tutengeneze sasa hivi kuhakikisha kwamba ile mito inapitisha maji kwenda baharini. Lakini kama vile haitoshi, Dar es Salaam tuna maji niliyokuambia lita milioni 485. Lakini katika lita milioni 485 asilimia 80 maji machafu yanabadilika. Zaidi ya lita milioni 338. Lakini uwezo wetu wa kuyatoa hayo maji machafu kuyasafisha ni asilimia 7. Maana zile asilimia zote zinazobaki 93 yanabaki kuwa ni maji machafu yanayorudi kwenye mitaro ya maji ya mvua. Mwisho wa siku tunapata mlipuko wa kipindupindu. Tumepata fedha kutoka ndugu zetu wa Japan zaidi ya bilioni 200. Tunajenga pale extension kubwa pale Jangwani ambayo itakuwa inabeba maji yote machafu kutoka Kariakoo na kutoka Posta. Lakini pia tuna sehemu nyingine huku Jangwani Breeze. Tumepata hela kutoka kwa ndugu zetu wa World Bank ambao zaidi ya bilioni 230, na zenyewe tunajenga pale ili kusaidia maji yote machafu yawe connected, yasafishwe, yaende hata kwenye kumwagilizia na kwenye matumizi mengine ya viwanda. Na kazi hiyo inaanza mwaka huu. Fedha ipo na nimeshakagua sehemu za miradi. Hasa kwa mantiki hiyo tutapunguza ule uchafu unaotokana na maji machafu yale yanayotokana na uchafu ule wa kutumika. Hatutabaki kupambana na ndugu zangu wanaotupa uchafu barabarani wapi. Lakini nashukuru sana bunge limeshatunga sheria ya faini ya milioni 1 kwa mtu atakayetupa uchafu. Kazi yetu sasa ni kujipanga namna gani ile faini ianze kutekelezwa kwa kuwapa vijana shughuli ya kusimamia usafi wa maeneo yao. Miti tunaendelea kuipanda. Sasa hivi ukipita kidogo angalau hali ya hewa ni nzuri, miti imeshaanza kukua kua, na bado ni kampeni ya kila mwananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha amepanda mti wake.
Hivi karibuni umekuwa kwenye macho ya Watanzania sana kwa kampeni ya mambo ya elimu, mfumo wa elimu, shule na kadhalika. Umefikia wapi?
Tunaenda vizuri. Tunaenda vizuri, na nichukue fursa hii kuwashukuru sana Jeshi la Wananchi na JKT. Mkuu wa Jeshi la Wananchi na mkuu wa JKT wamenipa vijana zaidi ya 300 ambao watafanya kazi ya ujenzi wa ofisi za walimu bure. Nilibaini ya kwamba na shule 638, lakini out of shule 638 shule zaidi ya 402 hazina ofisi wala vyoo vya walimu. Jambo ambalo ni hatari sana. Kwa hiyo nikaamua kuanzisha kampeni ya ujenzi wa ofisi za walimu. Lakini kampeni hiyo hatuna fedha sisi kama sisi. Nikachukua fursa kuwaomba wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na wananchi wengine wanaokaa katika maeneo mengine tofauti waweze kusupport ile kampeni ili tuwajengee walimu wetu ofisi za kisasa. Walimu wapate morali wa kufanya kazi wa kufundisha watoto ili tupate matokeo tunayotegemea. Kwa sababu Rais Magufuli ametupa elimu bure. Tusimwache rais ahangaike kila kitu, atupe elimu bure yeye. Alafu bado na kujenga hata ofisi za walimu ambao wanatufundisha watoto wetu na yeye akafanya yeye. Sisi kama wazazi tutakuwa tuna kazi. Kwa hiyo kampeni hiyo inaendelea na sasa hivi tuko kwenye ufuatiliaji wa matofali. Tunaanza awamu ya kwanza kujenga shule ofisi 100 na timu iko tayari site. Jeshi la polisi pia limeunga mkono, jeshi la magereza limeunga mkono, na wadau sasa hivi wameshaanza kujitokeza kutoa mabati, simenti, mchanga. Na ndugu zangu wale wa malori, wamiliki wa malori wa mkoa wa Dar es Salaam wanasema wao watasomba mchanga tu kuhakikisha mchanga upo wa kutosha, kama ni wa kufyatua, wa kujenga, wa kufanya kila kitu. Kwa hiyo naendelea kufanya kazi kwa moyo mkunjufu nikiamini ya kwamba wananchi wanatunga mkono.
Maswali matatu ya mwisho kabisa. Umekuja Dodoma hapa lakini uliongoza wilaya ya Kinondoni.
Ndio.
Kinondoni ambayo iliongozwa pia na Jordan.
Ndio, ndio.
Jordan sasa mkuu wa mkoa wa hapa Dodoma.
Ndio, ndio.
Kipi ambacho umependa zaidi baada ya kuingia hapa Dodoma sasa ikiwa kama ni makao makuu?
Kila kitu. Kila kitu Dodoma inapanuka, na kakaangu Jordan Rugimbana anafanya kazi kubwa sana. Dodoma inapanuka kwa kasi kubwa na wananchi wanaona sababu ya kuja Dodoma kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, lakini pia hata yeye mwenyewe namuona mara kwa mara akiita wawekezaji mbalimbali kuja Dodoma, na tayari kwa taarifa nilizonazo ni kwamba wawekezaji wengi sana wameshaanza kuja hapa Dodoma, na mimi na imani ndani ya miaka miwili ijayo tutaona magorofa ya kutisha katika mji wa Dodoma, na kwa sababu Dodoma imepewa mamlaka sasa manispaa kuupanga mji vizuri, na chini ya usimamizi wa kakaangu Jordan Rugimbana ambaye alifanya kazi nzuri sana wakati akiwa Kinondoni, nina uhakika wa kwamba kwa fursa ya kupanga mji utapangika kuliko hata sisi Dar es Salaam tulivyokuwa, kwa sababu sisi wengi tumejenga kiholela tu, lakini sasa hapa wataupanga vizuri na mji utakuwa kwa kasi nzuri, na kwa sababu hapa ni katikati, hata wenye viwanda wakiwekeza hapa Dodoma, nina uhakika watauza kanda ya ziwa, watauza kanda ya kati, watauza kanda ya juu, watauza sehemu nyingi sana, tofauti na Dar es Salaam ambako kule ni mbali kidogo kusafisha mzigo kupeleka sehemu zingine.
Serikali itakuwa Dodoma punde hivi. Wewe utamisi nini Dar es Salaam?
Matukio ya Ikulu tu.
Zile purukushani za kwenda pale Ikulu. Unajua pale napo chakula cha Ikulu sio mchezo. Inawezekana ni kile kile kinachopatikana mtaani na nyumbani kwetu, lakini kukila tu kwamba huko State House na kelele zile za wale tausi wale, antawamisi.
Asante sana Mheshimiwa Paul Makonda, shukrani kwa kushirikiana nasi, asante sana na nakutakia heri na fanaka.
Asante sana. Shukrani sana ndugu yangu. Asante sana, nawatakia kazi njema TBC, tuko pamoja. Shukrani sana.
Asante sana.
Whoa, whoa, yeah. Ay, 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 wo, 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 wo. Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania, Dodoma fahari yetu, Dodoma chaguo letu, Dodoma yetu ile yetu wenyewe Watanzania, wana CCM. Jamani Dodoma uzuri wake wa asili, tembelea Kizota, nenda paka Chamwino, tembelea Zuzu, uwanja wa ndege Msalato, Makole, Kilimani, uwanja wa Jamhuri Eriasi. Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania, tuliamua wenyewe ya kwamba Dodoma sasa iwe makao makuu ya chama na serikali ya Watanzania. Wo, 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 wo. Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania. Ay, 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 wo, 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 wo. Ha! Dodoma ni katikati ya nchi yetu, ulinzi na usalama wake ni rahisi, hata usafiri. Dodoma ni katikati kwa wabunge na wajumbe, pale wakutanapo Dodoma. Jamani Dodoma, Dodoma, jamani Dodoma.
Haidar Gulamali yeye ni managing director wa kiwanda hiki cha magodoro Dodoma hapa. Hebu tuambie kwa muhtasari, chimbuko la wewe kutokea mpaka kusaidia mkoa wa Dar es Salaam mzigo mkubwa kama huu ilikuwa nini? Kwa haraka haraka.
Ukweli ni kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu aliniomba niweze kumchangia mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam baadhi ya magodoro kwa ajili ya maendeleo ya hospitali. Kwa hivyo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alipofika katika Channel 10, mimi nilionyesha nia ya kumsaidia kwa sababu kuna kipindi ya Sema Kweli tunadhamini magodoro Dodoma si. Na baada ya hapa kuna watu wengi waliojitokeza kuunga mkono kwa sababu Dar es Salaam yeye yuko vizuri na wafanyabiashara, kwa hivyo wengi wamemunga mkono na hatimaye magodoro 1000 yamepatikana.
Yenye thamani ya milioni 100.
Sawa sawa. Na wewe kwa ujumla unajionaje sasa katika kuona kwamba umetimiza ahadi na unaiunga mkono serikali kwa umbali huu?
Mimi ninaunga mkono serikali kwa 100% na ninafurahia kwa sababu najua kwamba serikali ya awamu ya tano unapotoa mchango yoyote wanahakikisha wanasimamia mpaka inafika kwa walengwa. Kwa hiyo ndio kitu kikubwa ambayo inatutia imani pia kuchangia.
Nini neno lako zuri kwa wawekezaji kama wewe katika kuona kwamba maendeleo yanapatikana katika kuchangia serikali kama hivi?
Neno ambayo nitazungumza kwamba kila awamu ina changamoto zake, na wafanyabiashara au wawekezaji ambao watapenda kuwekeza nchini Tanzania basi waichukulie kipaumbele kwamba kodi lazima watalipa, na wasipolipa kodi ya serikali watapata misukosuko ya aina nyingi na mbali sana. Kwa hivyo kama wataamua kulipa kodi vizuri na watakuwa wazi na transparent upande wa hilo, nadhani hakuna kikwazo chochote. Wanaweza wakafanya kazi vizuri tu, nchi imetulia, soko inakuwa. Ukiangalia kwa mfano, mimi nimewekeza soko ya kwangu inakuwa inazidi kupanuka, tunauza. Kinachotakiwa kusimamia vizuri na kuhakikisha kwamba kila unapouza unatoa risiti, kila unaponunua unadai risiti. Kwa kufanya hivyo hauwezi ukapata matatizo na hata mahesabu unaweza ukafuatilia vizuri.
Mwisho kabisa nakupa nafasi ya kutoa salamu kwa Amiri Jeshi Mkuu.
Mimi nitamwomba Amiri Jeshi Mkuu kwamba aweze kulani na kupiga marufuku kitendo cha madhehebu mbalimbali ambao watatumia aidha kanisa, misikiti au sehemu yoyote kuigeuza ile sehemu, badala kuizungumzia neno la Mungu, kuigeuza kuwa jukwaa ya siasa. Hiyo kwa kweli haipendezi. Mfano, kuna waumini wengine wanataka waende kanisani ili waweze kupiga magoti kwa Bwana, waweze kuweka maombi yao, waombe, lakini baadaye wanahamasishwa, wanaingizwa, wanaanza kuvurugiwa akili na saikolojia. Badala kuzungumza neno ya Mungu ya Biblia, unaona kwamba sasa yanabadilika, yanaanza kupigwa siasa. Hiyo kwa kweli akili zangu hazipokei. Na kwa sababu rais mwenyewe amewahi kusema mara nyingi kwamba Tanzania kwanza, basi mimi nimeona nichukue fursa hiyo niseme Tanzania kwanza, hii ipigwe marufuku. Haipendezi kwa kweli. Watanzania hatujazoea kwamba sehemu ambayo inafanyiwa ibada, na tusipoangalia hiyo itazidi kukua na kuota mizizi. Kwa hivyo ni heri kwamba tuikatishe kabla haijaota mizizi.
Tukatishe kabla hajaota mizizi ili kujenga Tanzania ya kweli. Hii ni Safari ya Dodoma, na mara hii tulikuwa tukitangaza kutoka hapa katika kiwanda hiki cha Dodoma Magodoro Asili, ambapo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda alikuwa akipokea magodoro ya thamani ya shilingi milioni 100 kwa ajili ya shughuli kadha za msaada pale jijini Dar es Salaam. Tulikuwa tukisimamiwa na Godfrey Semwaiko, mpiga picha alikuwa ni Shaban Kwaka, na mimi ni Marine Hassan Marine. Ahlan wa sahlan wa marhaban kutoka Safari ya Dodoma.
Dodoma, Dodoma ya Watanzania, tuliamua wenyewe ya kwamba Dodoma sasa iwe makao makuu ya chama.
Naitwa Ken David, meneja wa kampuni ya Shabiby. Kwanza kabisa mimi niwashukuru watu wa TBC sana kwa kufika maeneo yetu ya ofisini kwetu Shabiby hapa Stenti. Sina mengi sana ya kuzungumza kwa siku ya leo kwa sababu siku za nyuma tumezungumza mengi sana. Lakini kubwa zaidi tuliwaahidi kuleta mabasi na tumeleta mabasi mapya na ya kisasa, na lengo letu kubwa sana ni kuhakikisha kwamba tunatawanya mabasi kwenda mikoa tofauti. Tuliahidi kwenda pale Mtwara, Songea, Sumbawanga, lakini tena kuongeza gari za Moshi na Arusha, Na tumeongeza tayari, na vile vile pale Dar es Salaam napo tumeongeza. Lakini tu kwamba niwakumbushe kwa nini tumefanya hivyo. Tunafanya hivyo kwa sababu Mheshimiwa Rais ameihamisha serikali kuileta maeneo hapa Dodoma, makao makuu. Kwa hiyo kumekuwa kuna mkusanyiko wa watu mkubwa mno, na tunapokea barua nyingi sana za maoni. Sisi tuna sanduku letu ambalo ni la maoni na huwa tunalifanyia sana kazi. Kwa hiyo baada ya kuona hivyo, basi mkurugenzi ameamua kuleta mabasi mengi na ya kisasa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huduma ya Shabiby kila mkoa ipatikanike, watu wetu wasiweze kupata shida. Lakini tu jingine kwamba nizungumzie, bado tunaendelea tena kujipanga kwa namna nyingine, basi zingine zije, kwa sababu bado tuna barua zingine ambazo tayari bado watu wanaendelea kuleta ili tuweze kuwapelekea nao usafiri wasikose. Kwa hiyo mimi tu niseme kwamba tuko pamoja, tunahitaji mawazo yenu, tunahitaji ushauri wenu muda wote na wakati wowote.
Dodoma yetu ile yetu wenyewe Watanzania wana sisi, jamani Dodoma uzuri wake wa asili.
Mtanzania, kilichobaki ni kuunga mkono kauli hii.
Watanzania tujifunze kulipa kodi. Ukienda hotelini omba risiti. Ukienda dukani omba risiti. Chochote utakachokwenda kununua omba risiti.
Dai risiti halali ya EFD machine yenye taarifa sahihi kulingana na bidhaa au huduma uliyopata. Na wewe mfanyabiashara, hakikisha unatoa risiti halali ya EFD machine yenye taarifa sahihi kulingana na bidhaa au huduma uliyouza. Kumbuka, kutotoa au kutodai risiti ni dhuluma kwa nchi yako. Ona aibu. Ukiuza, toa risiti, na ukinunua, dai risiti. Kwa maelezo zaidi piga simu ya bure 0800 750 075 au 0800 780 078. TRA, pamoja tunajenga taifa letu.
Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania, Dodoma fahari yetu, Dodoma chaguo letu, Dodoma yetu ile yetu wenyewe Watanzania wana sisi, jamani Dodoma uzuri wake wa asili. Tembelea Kizota, nenda paka Chamwino, tembelea Zuzu, uwanja wa ndege.